السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola wetu Azza wa Jal na baada ya kumtakia ziada za kheri na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, nitangulie ama nianze maneno yangu na muhadhara wangu huu kwa kuwahusia wasia ulio bora zaidi kuliko wasia wowote ule, wasia ambao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliwahusia watu waliokuwa kabla yetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hata wasia wowote ule ama mawaidha yoyote yale yatakayotolewa na mtu yoyote yule ni lazima yatarudi na kuingia ndani ya wasia huu aliyohusia Mola Azza wa Jalla, ambao upo ndani ya Qur'ani Suratu Nisa aya 131. Mola Azza wa Jalla ameweka wasia huu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Mola wasia aliyeuweka mkubwa ni wasia wa kumcha yeye Mola Azza wa Jalla, na mimi ndiyo naanza kwa kuwahusia pamoja na kujihusia mimi kudumu kujilazimisha kutekeleza amri za Mola wetu Azza wa Jalla, kujilazimisha kuacha yale yote aliyokataza Mola Azza wa Jalla. Ndio maana mbele ya aya hii baada ya kutoa wasia anittaqullaha, mcheni mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mbele akasema wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu ghaniyan hamida. Kama nyinyi mtaamua kufanya kiburi, kama nyinyi mtaamua kutokumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mkaamua hivyo kwa khiari yenu, kwa sababu Mungu ametuacha katika khiari, ima kufuata au kutokufuata, baada ya kutupa akili zilizotimamu. Sasa Mola anatuhabarisha kwamba kama sisi tutaacha wanadamu kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Mola anasema fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, hakika Mola Anavyo viumbe vingi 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 mbinguni huko na hapa ardhini, ana viumbe vingi vingi mnavyovijua na msivyovijua, mnavyoviona na msivyoviona, anavyo viumbe vingi kabisa, na hivi vyote vinafanya kazi ya kumwabudu yeye Mola Azza wa Jalla. Ndio mwisho akamaliza Mola katika aya hii kwa kusema kwamba wakana Allahu ghaniyan hamida, na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Allah yeye ghaniyan, wakana Allahu ghaniyan, ni mkwasi, hahitaji chochote, hahitaji kwa yoyote. Wakana Allahu ghaniyan hamida, bali yeye ni mwenye kushukuriwa, ni mwenye kusifiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe mbalimbali. Sasa tunapotekeleza ibada, tunapotekeleza amri za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na tunapoacha yale aliyokataza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hii ni maana yake, manufaa yake yanarudi kwetu sisi wenyewe. Hatumzidishii Mola Azza wa Jalla chochote, na hata tukiacha kufanya ibada sisi wanadamu wote hatumpunguzii Mola Azza wa Jalla chochote, bali faida zinarudi kwetu sisi wenyewe tunapofanya ibada. Hasara zinarudi kwetu sisi wenyewe kama tutaacha kumwabudu Mola Azza wa Jalla. Ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na uabudiwa wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpana. Ukisikiliza unaweza ukaona ajabu kubwa, na pia ukisikiliza utaona kwamba wewe na mimi si lolote na wala si chochote katika huo ufalme wa namna Mola Azza wa Jalla anavyoabudiwa. Tuichukue aya ya Mola Azza wa Jalla katika Suratul Isra aya ya 44. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusabbihu lahu samawatu as-sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Mola Azza wa Jalla katika aya hii pia anaonesha upana na ukubwa wa namna yeye Mola anavyoabudiwa na viumbe ambao sio sisi wanadamu wenye kibri. Anasema tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u, zinamsabihi Mola Azza wa Jalla, zinamtukuza, zinamtakasa Mola Azza wa Jalla, zinamwabudu as-samawati as-sab'u, mbingu saba zote zinamsabihi Mola Azza wa Jalla. Wal ardu, na ardhi saba zote zinamtakasa na kumwabudu na kumsifu Mola Azza wa Jalla. Bali Mola mbele akasema waman fihinna, na hata viumbe vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi hizo vinamsabihi, vinamtukuza, vinamwabudu Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele aya hii Mola akasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Patazame vizuri mahala hapa, Mola anasema wa in min shay'in, pamoja na kuwa huko ameshataja kwamba kwa namna gani anaabudiwa, namna gani anatukuzwa Mola, hapa akaleta maneno anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Akaleta ujumla wa maneno huko ametaja baadhi ya viumbe, mbingu saba na ardhi na vilivyomo. Hapa anasema wa in min shay'in, hakuna kitu chochote kile, kitu chochote kile alichokiumba Allah. Wa in min shay'in, hakuna chochote illa yusabbihu bihamdi, isipokuwa kinamtakasa Mola Azza wa Jalla, isipokuwa kinamtukuza Mola Azza wa Jalla, isipokuwa kinamwabudu Mola Azza wa Jalla. Walakin la tafqahuna tasbihahum, tatizo liliopo kwamba nyinyi hamjui, hamuelewi tasbihi, hamuelewi namna gani vitu hivyo vinamwabudu Allah na vinamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lugha zao sio lugha zenu nyie.
Ndege anapokuwa hewani anapiga mbawa zake, anakunja na kukunjua, anasafiri anakokwenda. Ndege yule kwa mujibu wa aya na wala si maneno matupu, anamsabihi Mola Azza wa Jalla. Miti tunaiona hii inayumba, upepo kulia na kushoto, inamsabihi Mola Azza wa Jalla. Mola hapa akasema walakin la tafqahuna tasbihahum, tatizo nyinyi hamuelewi lugha ya viumbe hao vingine, hata mbao, hata mlango wa msikiti wetu mathalan. Wa in min shay'in, hakuna chochote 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 kiwe chenye kutamka na hata kisichotamka kama vile jiwe. Wa in min shay'in, chochote kile. Kwa hivyo safiri kwa akili yako kwamba hakuna chochote. Kwa hivyo mahala popote utakapopita, mahala popote utakapoenda ukaona kitu chochote, rudi katika aya hii, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote isipokuwa kitu hicho kinamsabihi Mola Azza wa Jalla. Ndugu zangu Waislamu, huu ulikuwa ni utangulizi wa wasia wa kumcha Mola Azza wa Jalla kwa kutekeleza amri zake, kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha yale yote ambayo aliyoyakataza kwa ajili ya maslahi yetu sisi wenyewe baada ya kurudi kwa Mola Azza wa Jalla. Ndugu zangu, tupo katika mwezi wa Ramadhani na maudhui kubwa niliyokusudia kuiwasilisha kwenu ni juu ya baadhi ya mambo ambayo yatakayokusaidia kuweza kufanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baadhi ya mambo ambayo yatakusaidia wewe na mimi kuweza kutekeleza ibada ndani ya Ramadhani. Ndugu zangu, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa fadhila nyingi. Kila dogo tutakalolifanya huwa lina thamani na uzito mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiacha na saumu yenyewe, lakini kuna ibada na matendo mbalimbali ndani ya kipindi hiki cha saumu ya Ramadhan ama mwezi wa Ramadhan yanakuwa na uzito mkubwa, na haya tumeyapata sisi tu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fursa tumeipata sisi tu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ofa mbalimbali. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alithubutu siku moja kusema kwamba ummati wangu wote, ummati wangu, kila aliyejinasibisha na mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila aliyekuwa amenifuata mimi, ameniamini mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, watu wangu wote wataingia peponi. Anatoa maneno na maneno ya Bwana Mtume, tunaambiwa wama yantiqu anil hawa ndani ya Qur'ani, kwamba Mtume hatamki kutokana na matashi ya nafsi yake, kutokana na mapenzi ya nafsi yake akaamua tu kutamka. La, in huwa illa wahyu yuha, kila anachokitamka Muhammad, kila anachokisema Muhammad ni wahi, kwa maana ni ufunuo, ni maelekezo maalum yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe, ndivyo hivyo hivyo, hakuna la uongo hata moja. Kila atakayemfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye huyo ametaka yeye mwenyewe kuingia peponi na ataingia. Na kila yule ambaye aliyeenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo Ndiyo yeye mwenyewe amekataa kabisa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuingia katika pepo hii ama kuipata pepo hii si bure bure, si kwa kulala na kuamka, si kwa kucheza cheza tu hapa duniani, la, bali kwa kufanya taa, kwa kufanya ibada mbalimbali za fardhi na sunna, ili uweze kupata hiyo pepo ya Allah subhanahu. Sasa nimesema kwamba mada yangu na maudhui yangu nimekusudia kuwatajia baadhi ya mambo yatakayotusaidia kuweza kufanya ibada, yatakayotusukuma kuweza kutekeleza ibada mbalimbali, iwe sala, iwe zaka, iwe sadaka, iwe chochote kile, kusoma Qur'ani na dhikri mbalimbali, ndio ibada zenyewe na ndiyo taa yenyewe na ndiyo maisha yenyewe tunayotakiwa sisi kuishi nayo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Sasa jambo moja la kwanza ambalo litatusaidia sisi kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, litakalotusukuma sisi kufanya ibada, jambo la kwanza la muhimu, al-isti'ana billahi subhanahu wa ta'ala. Uwe na kawaida ya kumuomba msaada Mola Azza wa Jalla akuwezeshe kufanya ibada. Hili ni jambo la mwanzo ambalo unatakiwa ulishike ili uweze kufanya ibada. Hakuhitaji ujanja wako, haihitaji kuwa na akili nyingi, haihitaji kuwa na elimu nyingi, haihitaji kuwa na afya bora. La, unaweza ukawa na vitu hivi vyote, ukawa na afya njema, ukawa na elimu nzuri ya dini, ukashindwa kufanya ibada. Kwa sababu gani? Umekosa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekosa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekuumba wewe, umekosa msaada wake, uko mbali kabisa na msaada wa Allah. Si ujanja wa mtu kuweza kuingia msikitini kuswali, si ujanja ulionao na wala si nguvu ulionazo, bali haya yote yanategemea msaada wa Mola Azza wa Jalla. Kwa hivyo jambo la kwanza litakalokusaidia kuweza kufanya ibada ndani ya Ramadhani na hata Ramadhani ikitoka ni kuwa na tabia ya kumwomba Mola Azza wa Jalla akusaidie, akuwafikishe, akuwezeshe uweze kufanya ibada. Hilo lishike la kwanza hilo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimshika mkono sahaba wake anaitwa Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu. Anamshika mkono Muadh, anamwambia Muadh, mimi ninakupenda sana Muadh. Kama ninakupenda Muadh, ninakupa wasia huu ufuatao, ufanyie kazi. Anamwambia, la tad'anna fi duburi kulli salatin taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Anamwambia Muadhi, ninakupenda, kama ninakupenda ninakuachia wasia, ninakuachia maagizo na maelekezo, yafanyie kazi, yatakusaidia. Anamwambia usiache baada ya kila sala yako ya fardhi kusoma dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Mola, ninakuomba unisaidie mimi mja wako dhaifu niweze kuwa na ulimi wenye kukutaja wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Nisaidie Mola niwe na ulimi laini mwepesi unaoweza kukutaja kila wakati, unaokumbuka kukutaja kila wakati. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika Na pia unisaidie Mola Azza wa Jalla, mimi niwe ninaweza kushukuru, ninakumbuka kushukuru neema ulizonineemesha wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kubwa kubwa, kwa kufuata na kutekeleza yale unayoyataka. Wa husni ibadatik, na Mola Azza wa Jalla ninakuomba uniwezeshe, unisaidie niweze kukuabudu vizuri kama unavyotaka, kama unavyostahiki wewe Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwelekeza Muadh ibn Jabal dua hii aiombe, na ndiyo tunaiomba mpaka hii leo, si ndio? Miongoni mwa yanayosemwa baada ya sala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Asli yake ni hapa, asli yake ni wasia huu aliyomuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam Muadh ibn Jabal, bali ni wasia uliobakia mpaka kutufikia sisi leo ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika karne hizi, kwa sababu ni kiongozi wa umma, tunafahamu ni kiongozi wa umma mzima. Kama kiongozi wa taifa leo hii akiongea na vijana mahala, utaambiwa kwamba rais anaongea na taifa kupitia vijana, au anaongea na kina mama. Rais ataongea na taifa kwa kupitia akina mama na mahala popote pale. Sasa kwa kuwa Mtume ni kiongozi wa taifa zima la Waislamu dunia nzima, anapoongea na sahaba mmoja, maneno yake yanabaki, maneno yake yanaendelea kutumika na sisi Waislamu tutakaokuja mpaka kusimama kwa kiyama. Labda kuwa na maelezo ambayo yanayomhusu yeye, kwamba linamhusu yeye tu. Ndugu zangu, hilo ni la kwanza. Lakini jambo jingine la pili ambalo litakalotusaidia sisi kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unapofanya ibada yoyote ile umkusudie Allah subhanahu wa ta'ala, qasdu Allah subhanahu wa ta'ala bil ibada. Hilo ni jambo la pili litakusukuma hili. Unapofanya ibada yoyote ukawa ndani ya moyo wako unayemkusudia ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba unasema ndani ya moyo wako kwamba ninafanya ibada hii, ninasali sala hii ya dhuhuri, ninasali sala hii ya tarawih, ninasoma Qur'ani hii, hakuna yeyote ninayemlenga, hakuna yeyote ninayemkusudia, hakuna yeyote ninayetarajia kupata malipo kwake isipokuwa Mola Azza wa Jalla. Ndani ya akili yako unapofanya ibada, ukiwa unalo hili, litakusaidia, litakusukuma kuweza kushiriki ibada, kwa sababu una matumaini makubwa, umetegemeza ibada zako unazozifanya zote kwa Mola Azza wa Jalla, tajiri wa matajiri. Kwa hiyo utakavyofanya hivi, utakavyokuwa na hili ndani ya moyo wako, utakuwa una msukumo mkubwa wa kuweza kufanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo hili nalo ni moja ya mambo makubwa kabisa, kukusudia ibada kwa ajili ya Allah peke yake. Hii ndio tunaita ikhlas. Ibada yoyote isiyokuwa na ikhlasi si ibada, kwa maana haina malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamna malipo, hamna malipo katika ibada yoyote ile. Ni lazima itanguliwe na ikhlas. Ibada yako uwe unaifanya kwa lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutafuta na kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndani ya Qur'ani yake katika Suratul Mulk aya pili tu anasema, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Mwenyezi Mungu anasema ametukuka, ambaye Mwenyezi Mungu ambaye ameumba umauti na uhai, liyabluwakum, ili apate kuwaonja, ili apate kuwatia mtihani nyinyi wanadamu, ayyukum ahsanu amala, ni yupi ama ni nani kati yenu atakuwa ni mzuri wa kimatendo. Matendo mazuri yanayokusudiwa ni haya ambayo msingi wake ni ikhlas, kumkusudia Mola Azza wa Jalla. Ayyukum ahsanu amala, na wala Mungu hakusema ayyukum akthar, ni nani mwenye matendo mengi. La, wingi wa matendo wakati mwingine inawezekana ikawa kama vile povu tu, lakini almuhimu ayyukum ahsanu, kuwa na matendo yaliyokuwa mazuri, matendo ambayo yanayokubalika yatakayolipwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hauwezi kulipwa thawabu na Mola Azza wa Jalla bila ya kuwa na ikhlas, bila ya kuwa ibada yako unamlenga na kumkusudia Mola Azza wa Jalla. Hauwezi ukalipwa matendo yako thawabu bila ya matendo yako haya kuwa na mutabaatu rasul, kufuata maelekezo sahihi aliyofunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio masharti mawili makubwa kabisa. Fanya utakavyofanya ibada yako, inoge itakavyonoga, ipendezeshe itakavyopendeza. Je, hivi ndivyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mahala pa pili pa kushika na pa kutazama. Huku kulia kuna ikhlas, huku kushoto kuna mutabaatu rasul. Kikikosekana kimojawapo kati ya hivi viwili, tayari kwenye ibada yako kuna matatizo ya kupata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukafanya na mwisho wa siku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukakuta kapu lako lipo lakini halina kitu, kwa sababu ulifanya jambo, umemfuata Mtume kama alivyoelekeza, lakini jambo lako halikuwa na ikhlasi. Ulifanya ujulikane, ulifanya upate maarufu, ulifanya usifiwe, ulifanya kadha wa kadha, ulifanya vile vile kama alivyoagiza Mtume, lakini limekosa ikhlasi. Lakini pia linaweza jambo hili likawa lina ikhlas. Unafanya nia yako kwamba unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ndio nia yako ilivyo, lakini unavyofanya namna unavyotaka wewe, wajadna abaana kadhalika yafalu, unasema nilikuta tu watu wanafanya hivi na mimi nikaunga. Umefanya kwa ikhlas, lakini halina mutabaatu rasul, tatizo hilo. Sasa haya ni maeneo ambayo ni muhimu kushikamana nayo ili ibada zetu mwezi huu wa Ramadhani na ibada zetu nje ya Ramadhani baada ya kutoka Ramadhani ziwe zenye kukubaliwa, ziwe nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili nimelisema hapa kwamba ni qasdul ibada, qasdullahi subhanahu wa ta'ala bil ibada, ikhlas. Lakini jambo jingine la tatu ambalo nimekusudia kuwakumbusha ni mujahadatu nafsi, kupambana na kupindana na nafsi yako katika kutekeleza ibada. Ilivyo kikawaida, inafahamika kwamba ibada utekelezaji wake katika hali ya kawaida ni ngumu kibinadamu. Yale mambo ya ibada katika nafsi zetu za kibinadamu yanakuwa ni magumu, unaona ni tabu sana kutekeleza. Safiri tu mwenyewe kwa akili zako, uache kucheza drafti, uache kuangalia mpira, uende ukasali. Uache kulala, uamke ukasali alfajiri. Uache kula na kunywa, ufunge Ramadhani. Yote magumu. Uache kutumia fedha zako au kuziweka fedha zako, utoe uwape masikini na mafakiri na wenye shida mbalimbali. Yote haya ni magumu bila shaka. Lakini yale mengine ya upande wa pili, la, ni mepesi mno. Uzinifu unaokuta ni mwepesi, Unywaji pombe unaokuta ni mwepesi, kamari unazikuta ni nyepesi, kila lile ambayo baya unaliona ni jepesi wewe kulifanya, lakini zuri inakuwa ni uzito. Sasa katika hali hii ndio inatakiwa ipatikane kitu inaitwa mujahadatun nafsi. Mujahadatun nafsi maana yake ni kupambana, si jambo lile mama, si jambo jepesi. Kupambana ndiyo mujahada. Hakuweka Mungu mambo kiwepesi wepesi hivi, hakuweka Mungu pepo kiwepesi wepesi. Mujahadatun nafsi, upambane, upindane na nafsi yako mpaka ikubali, mpaka uitoe huko iingie huku ambapo anakutaka Mola Azza wa Jalla na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na utakavyojitahidi wewe mwenyewe kujipinda nafsi yako, na Mungu ndiyo anatoa msaada wake. Unaweza ukajikuta unaenda na unaenda, unapotea na unapotea, maana yake haukuchukua juhudi hata kidogo za wewe mwenyewe kujitoa huko. Mungu amekupa akili timamu, Mungu amekupa uchaguzi, ima njia ya kulia au njia ya kushoto. Sasa anza wewe mwenyewe kuonyesha juhudi za kupambana, kujitoa katika mabaya na kuingia ama kurudi katika yale mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam anayataka. Ndio Mola Azza wa Jalla akasema katika Suratul Ankabut aya ya 69, anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hii Al-Ankabut 69 anasema Mola, na wale ambao jahadu fina, waliofanya juhudi kwa ajili yetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliofanya juhudi ya kutafuta radhi zetu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza njia ya kufika kwetu. Ukifanya wewe mwenyewe juhudi, Mungu analeta taufiki yake, analeta msaada wake, anakuongoza namna ya kufika mpaka kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye kuipata pepo aliyoiandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Mabwana, pepo ni ngumu, pepo inahitaji juhudi za kutosha. Pepo imezungukwa na mambo tusiyoyapenda kuyafanya. Kinyume chake moto umezungukwa na mambo ambayo sisi tunapenda kuyafanya. Hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko katika muundo huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hujibatin naru bishahawati wa hujibatil jannatu bilmakarih. Pepo, moto umezungukwa na shahawati, mambo ambayo ni ladha, raha, kufanya mwanadamu anapenda huku anachekelea duniani hapa, raha, mustarehe. Moto umezungukwa na hivyo. Lakini pepo imezungukwa bil makarihi, na yale ambayo mtu hapendi kuyafanya, ndio pepo imezungukwa na hivyo. Sasa tunahitaji kitu hiki nilichokisema cha tatu cha mujahadatun nafsi, kupindana na nafsi zetu, kujitahidi kujitoa katika yale ambayo Mungu hayataki na kujipeleka haraka iwezekanavyo katika yale yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya hapo Mola ndiyo atatoa msaada wake. Vinginevyo utajikuta unaenda na unaenda, kadiri ya miaka inavyoenda wewe uko vile vile, bali unakuwa ni mbaya zaidi, kama vile bamia, kadiri linavyopevuka linaendelea kuwa baya, halifai, watu wanalibughudhi. Sasa ili usiwe hivyo, fanya juhudi wewe mwenyewe. Kipindi hiki hiki ulichonacho, fanya juhudi ya kujitoa na kujikwamua kwenye yale yasiyomridhisha Allah, ujitoe kabisa na kujipeleka katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na msaada wake Mungu utakuja inshallah. Ndugu zangu, jambo jingine ambalo nililokusudia kuwakumbusha ambalo endapo tutashikamana nalo litatuwezesha na kutusukuma kutekeleza ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani na hata baada ya Ramadhani pia litatusaidia, ni adau taati fi jamaa. Jitahidi sana kutekeleza ibada kwa jamaa, hasa hasa sala hizi za fardhi na hasa hasa sunna maalum iliyopo ndani ya mwezi huu ya sala ya tarawih. Kutekeleza ibada kwa jamaa kutakusaidia wewe kudumisha na kuwa na nguvu ya kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakikisha kwamba unaratibu vizuri kazi zako, unaratibu vizuri muda wako, kwamba saa 7 kasoro dakika 15 ushaacha yako yote, adhana inaadhiniwa, ushafika msikitini, unashiriki kufanya ama kutekeleza sala kwa jamaa ndani ya siku 30. Kama utadumu na uradi huu na tabia hii, maana yake hata baada ya Ramadhan utakuwa tayari ushafanya mazoezi ya kutosha, utakuwa tayari ushazoea, tayari lile jambo kwako unaweza kulitekeleza kwa wepesi kabisa. Ndugu zangu, ibada zetu sisi Waislamu nyingi zipo katika mtindo wa jamaa, kwa sababu mwanadamu mwenyewe sifa yake ni mtu wa jamaa, wa kuathirika na jamaa. Ndio maana huwa watu tunawakataza sishiriki bwana vikundi vile vibaya vile. Kwa maana gani? Kwa maana akiungana na jamaa ile, akiungana na kundi lile ataathirika. Tunamwambia ungana na jamaa hawa, shirikiana na hawa. Kwa sababu gani? Ataathirika pia anaposhirikiana na watu wazuri. Kwa hivyo ikiwa ni mwanadamu ni mwenye kuathirika na jamaa, hata ibada zetu hizi zimekuja kwa mtindo wa jamaa jamaa. Sala, ukitazama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolazimisha watu kusali sala hizi kwa jamaa, au unavyoshiriki sala wewe ya jamaa, tofauti ipo, unaiona hasa kwamba unaposali na wenzio na unapokuja ukasali wewe peke yako, unaona kiasi fulani kuna wepesi wepesi. Lakini unaposali sala ya fardhi ya dhuhuri, uliposali na wenzio mwanzo mwisho, kuna uchangamfu fulani umeupata, kuna hali fulani unaiona ya msukumo wa kushiriki katika ibada ile. Lakini unapoacha jamaa, wakati mwingine ndiyo mwanzo hata wa uvivu. Naweza ukasema nitasali baadaye, nitaenda baadaye, nitaenda baadaye, muda bado upo, muda bado upo. Matokeo yake muda umetoka, tayari ushafanya kosa katika Uislamu, katika ibada yako hiyo. Kwa hivyo kushiriki ibada kwa jamaa kunatusaidia pia katika kupata uchangamfu na nguvu ya kutekeleza ibada katika mwezi huu wa Ramadhani. Hata saumu hii imekuja mtindo wa jamaa tu, iwe itakavyokuwa, hata ikitokea kwamba wameanza wamefuatia, lakini bado tupo katika sura ya jamaa. Watu wote tutafunga ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, japokuwa na tofauti ndogo. Watu wote tutaanza asubuhi mpaka jioni, tupo katika namna ya jamaa. Watu wote tutafunga katika siku 29 au 30, bado tupo katika sura ya jamaa. Hija ndio hivyo hivyo, jamaa ile. Tunatoka tunapotoka, kila mmoja kwenye nchi yake, mpaka wote tunakutana mahala pamoja, jamaa, tunatekeleza ibada, watu tukiwa mataifa mbali mbali, katika jamaa yetu moja ya kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ibada zote zina mwisho wake zinarudi hapo. Hata ukija kwenye zaka, watu wanatoa zaka, wenye nacho kuwapa wasiokuwa nacho. Moja ya hikma ni kufanya umoja tu kati ya wenye nacho na wasio nacho, umoja kati ya matajiri na masikini.
Mapenzi kati ya matajiri na masikini, kusaidiana kati ya matajiri na masikini, jamaa hiyo. Kwa hivyo unaposhiriki kutenda ibada kwa namna ya jamaa katika mwezi huu wa Ramadhan itakusaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ya maelezo na hadithi alizoziacha anasema, alaikum biljamaa wa iyyakum walfurqa. Moja ya hadithi za Mtume zinazohimiza umoja, alaikum biljamaa, jilazimisheni kuwa wamoja, jilazimisheni kushikamana muwe pamoja, wa iyyakum walfurqa, na tahadharini sana kufarikiana farikiana, kugombana gombana, kuwa huyu na yuko kule, huyu yupo huku. Wa iyyakum, kwa neno la kutahadharisha, wa iyyakum, na tahadharini sana walfurqa, na kufarikiana. Kwa hivyo hata katika suala la ibada tunazozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan tujitahidi sana. Tarawih, rakaa inaanza ya kwanza na wewe upo mpaka ya mwisho kwa jamaa. Usianzishi tarawihi yako, utapata uvivu na hatimaye utakuja uache. Hilo ni jambo la nne, kushiriki ibada katika jamaa. Lakini jambo la tano ambalo nimesema niwakumbushe, litatusaidia kama tutalifanyia kazi kuweza kupata nguvu ya kutekeleza ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani na hata baada ya Ramadhani, ni suala kwa Kiarabu tunaita ihtisabu taati bilwaqti. Ihtisabu taati bilwaqti maana yake ni kufanya tathmini ya muda unaotumia katika ibada zako unazozifanya. Jambo la tano hilo, kufanya tathmini katika ibada unazozifanya mbalimbali, muda unaotumia. Kiswali swala ya dhuhuri, hebu piga mahesabu dhuhuri mwanzo mpaka unamaliza ulitumia dakika ngapi? Ukija la asri hivyo hivyo, magharibi, isha hivyo hivyo, swala ya tarawih hivyo hivyo. Piga mahesabu muda uliotumia. Unaposoma Qur'ani juzu moja unatumia muda gani? Nusu saa. Watu wengi wenye ulimi kama wangu mzito mzito kidogo, nusu saa juzu moja. Una uradi wa kusoma juzu moja kila siku ili umalize juzuu 30 kwa mwezi wa Ramadhani mzima. Fanya tathmini ya muda unaotumia katika utekelezaji wa ibada zako. Halafu ukipata sasa jumla ya dakika ulizozitumia katika ibada au unazozitumia katika ibada hizi unazozifanya, rudi jiulize, je, hii zawadi aliyokupa Mola Azza wa Jalla ya umri wenye afya njema na muda uliotumia katika ibada au unaotumia katika ibada, je, inalingana? Ukishapata muda, jumla ya dakika ama masaa unayotumia, jiulize huu umri ulionao na muda unaotumia katika kufanya ibada, je, inalingana thamani yake? Utakuta kwamba ulichokitumia katika ibada ama muda wa umri unaotumia katika ibada ni mdogo kuliko huu mwingine wenye mambo mengine. Ala, kwa hivyo hapo utajikuta kwamba kumbe hauna lolote, huna chochote unachomfanyia Mola Azza wa Jalla. Umri, miaka ulionayo, umri, afya ulionayo, umri, neema ambazo unazitumia mbalimbali na muda unaotumia katika ibada unalingana? Utakuta bila shaka yoyote ile kwamba haulingani. Basi hapo utagundua kwamba huna lolote, huna chochote unachomfanyia Mola Azza wa Jalla. Sasa hili litakusukuma Kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kuongeza juhudi zaidi, kupigana zaidi, kufanya ibada zaidi ya hizo ulizokuwa unazofanya. Kwa sababu gani? Umegundua kwamba muda unaotumia katika ibada ni mchache, ni mdogo, haulingani thamani na umri aliyokupa Mola Azza wa Jalla. Bure, hulipi chochote kwa pumzi. Wapo ambao wananunua pumzi kule, ukienda katika maututi wanawekewa gesi kwa thamani kubwa, wewe senti 5 hulipi, napumua. Lakini siku ya kukubana mafua utaona wewe thamani ya pumzi hiyo ya kawaida unaopumua. Mafua tu, adha yake na kero lake, balaa utakaloliona mpaka unashindwa hata kulala. Hapo pia kuna darsa ya kuichukua. Sasa haya yote yanatakiwa tuwe nayo wakati tunafanya ibada, haya tuwe tunayahudhurisha. Vitu kama hivi vitaweza kutusukuma kuweza kupata uchangamfu na nguvu ya kufanya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kitu kingine ambacho kinaweza kikatusaidia kufanya ibada nilichokusudia kukihudhurisha kwenu, na Allah ni shahidi juu ya hili kwamba nimefikisha, ni istishabu thawab. Kuna kitu tunasema kwa Kiarabu istishabu thawab, maana yake ni kuhudhurisha tu katika akili zako wakati unafanya ibada yako ile kwa utulivu. Unahudhurisha katika akili zako kama vile thawabu unaziona zinavyomiminika katika kapu lako lile la thawabu. Tia sura tu katika akili zako, kama vile kitu halisi ambacho unakiona wakati unafanya, na kule mahesabu yanasoma hivi, namba unaziona zinavyoenda kwa spidi. Unaposoma Qur'ani unaona spidi ya thawabu zinavyoingia. Unavyosali sala za fardhi na sunna, hudhurisha kama vile thawabu unaziona na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoandalia watu wema unayaona. Hili litakusaidia kukusukuma pia. Mola Azza wa Jalla ameandaa neema mbalimbali kwa wale wote ambao wamemcha yeye Mola Azza wa Jalla hapa duniani mbalimbali. Kiujumla, Mola Azza wa Jalla ukichukua katika Suratu Fussilat aya 31, Mola Azza wa Jalla alisema kwamba walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Fussilat 31, Mola anataja kiujumla walakum fiha ma tashtahi anfusukum, mtapata ninyi mliofanya mema peponi, ma tashtahi anfusukum, kila kile ambacho mnachokitamani. Hapa ametaja kijumla, japo zipo aya mbalimbali ametaja kwa uchambuzi, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, lakini ukichukua aya hii yenye ujumla inaweza ikakutosha katika maudhui na siku kama hii ya leo. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, mtapata katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kila kile ambacho mnachokitamani nyinyi. Haya, kuna raha gani usiitamani wewe mwanadamu? Kuna starehe gani ambayo wewe hapa duniani hauitamani? Safiri kwa akili yako, kila kile ambacho unachokitamani hapa duniani, basi Mola anasema walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, na pia mtapata peponi kila mtakachotaka, ukioda tu kimekuja. Walakum fiha ma tad'un. Sasa suala la wewe kuhudhurisha hili kwamba thawabu kama vile unaziona, ukahudhurisha kwenye akili zako neema mbalimbali alizoziandaa Allah kwa wacha Mungu siku ya Kiyama, Ikawa kila unapofanya ibada na haya yapo kichwani kwako hayapiti, basi hili pia litakusaidia katika kukusukuma kuweza kushiriki ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani za sunna na fardhi, na hata baada ya kuondoka kwa Ramadhani. Ndugu zangu, jambo jingine la saba, nakaribia kumaliza Sheikh. Jambo jingine la saba ambayo nimelikusudia ni wakumbushe, litatusaidia biiznillah, an-nadharu ila at-ta'i'in, an-nadharu ila at-ta'i'in. Unapofanya ibada ama unapokuja msikitini na mahala popote pale ulipo, uwe na tabia ya kuangalia wale at-ta'iina, maana yake wale wanaofanya ibada. Hili litakusaidia kukusukuma wewe na kupata nguvu ya kuweza kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani. Kuangalia wale wanaofanya ibada. Unapokuja msikitini uwe na mazingatio, ndivyo tunavyotakiwa Waislamu tuwe na mazingatio, ibra na i'tibar. Uwe una mazingatio unapokuja msikitini ama mahala popote, uangalie wacha Mungu, wale wachapa ibada. Utajiona kwamba wao wako wapi na wewe uko wapi. Kuja msikitini akuta mwenzio kabla ya kukaa kasali tahiyatul masjid, kabla ya hivi kasali tena rakaa mbili za kablia, akasubiri sala akasali sala fardhi, akasubiri baada ya sala akasoma adhkari mwanzo mwisho, baada ya adhkari akasali sunna za baadia, baadaye akaomba dua huyo na kuondoka zake. Lakini wewe na mimi mathalan, waliyadhu billah, tunakuja msikitini moja kwa moja umekaa huna tahiyatul masjid, umekuja unasubiri imamu ikama ikimiwe, imamu anasalisha na wewe umeunga kwenye sala ya fardhi, huna tahiyatul masjidi, huna kablia, una sala yako ya fardhi kavu kavu kama ilivyo, na pakimalizwa ya Allah umeondoka zako. Sasa unapokuja waangalie wenzio, unapoangalia hawa wenzio wanaoshiriki ibada kwa kiasi kikubwa zaidi ya wewe, utapata hamasa, utapata msukumo na wewe wa kujibidiisha kufanya ibada. An-nadharu ila tai'in, waangalia wale wachapa ibada, wafanya ibada. Haya, umekuja msikitini, tazama mazingira yalivyo. Akuta mwenzio yuko pembeni na juzu, anapata japo peji mbili tatu, anapata kwa mujibu kwa kadiri ya uwezo wake na spidi yake. Mwingine anapata juzu moja, mwingine anao baada ya kila swala kupata juzu mbili hata tatu. Unapofika msikitini, mwangalia mazingira ya watu wanavyofanya ibada, watu wanavyoshiriki ibada mbalimbali. Mkuta mtu mwingine analeta tasbihi mbalimbali, kakaa hivi analeta tasbihi zake. Wewe ukiingia kwenye fardhi na fardhi yenyewe umeikuta raka ya mwisho, na baada ya kumaliza ya Allah umeondoka kavu. Sasa hili la kuwatazama wenzio litakusaidia wewe kuweza kufanya ibada na wewe kwa spidi, kufanya juhudi ya ibada, na hatimaye utafikia kule wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na katika hilo la kuziendea neema za Allah, kuzipata neema za Allah, kupata pepo ya Allah, falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Na aya nyingi zipo ndani ya Qur'ani zilizowaagiza watu kushindana katika kufanya kheri, kufanya ibada. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika Al-Mutaffifina hiyo naipata 26. Lakini Mola Azza wa Jalla pia alituambia fastabiqul khairati katika suratul Baqara, fastabiqul khairati, shindaneni Katika kufanya kheri. Kheri kwa maana ni ibada mbalimbali, fastabiqul khairat. Lakini Mola Azza wa Jalla pia alituambia katika sura nyingine, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa janna, fanyeni haraka, fanyeni spidi ya kuitafuta maghfira, msamaha wa Mola wenu na kuitafuta pepo. Ardhuha samawati wal ardh, pepo ambayo ina upana kama vile mbingu na ardhi, upana wake sikwambii tena urefu. Uiddat lilmuttaqin, pepo hii wameandaliwa wacha Mungu. Sasa aya hizi zote Mola Azza wa Jalla alikuwa akihimiza watu kushindana katika utekelezaji wa ibada, na mashindano hayapatikani bila ya kumtazama mwenzio. Ukimtazama ukaona kwamba anaelekea kukushinda au anafanya zaidi yako wewe, ndio utakapoanza na wewe kumfukuza. Ukishamfukuza manake ndio kheri yenyewe ishapatikana hiyo. Umeweza kufanya ibada, umeweza kuongeza uchapaji wa ibada, utekelezaji wa ibada, na hili bila shaka litakuwa lina maslahi kwako baada ya kurudi kwa Mola Azza wa Jalla. Ndugu zangu, jambo la mwisho nilokusudia kulisema, nilipanga mambo manane haya niwakumbushe, lakini jambo la nane ambalo litatusaidia pia kuweza kushiriki na kufanya ibada ndani ya mwezi huu wa Ramadhan na hata baada ya Ramadhan ni tadhakkurul akhira. Kila unapofanya ibada yako ile, iwe sala ya fardhi, iwe sala ya sunna, iwe zaka, iwe sadaka, iwe kusoma Qur'ani, iwe tasbihi, iwe tahlili, katika akili yako pia uwe una picha ya akhira, uwe una picha ya kwamba kama vile tayari umeshahudhuria, upo katika akhira, ushafika akhira. Tadhakkurul akhira, hii nayo itakusaidia kwa sababu utakapokumbuka akhira, maana yake ndiyo utaweza hii ibada yako kujitahidi kuifanya vizuri ili akhira usitoke patupu, kuifanya vizuri ili akhira ukakute malipo. Tadhakkurul akhira, unapotekeleza ibada, hili nalo ni jambo ambalo muhimu, ni jambo la msingi kuhudhurisha ndani ya kichwa chako ili kuweza kushiriki vizuri, ili kupata nguvu na uchangamfu wa kuweza kutekeleza ibada alizozielekeza Mola Azza wa Jalla na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na ili tuweze kuwa ndio wafuasi wazuri wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba fursa hii tulionayo sisi ni adhimu, bali ni fursa adimu sana. Fursa adhimu kwa maana ya kubwa tulioipata ya kuwepo sisi katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumepata mengi ambayo wenzetu hawakupata. Ukitazama kwamba tumepata sisi tu ofa ofa nyingi, dogo tu ukifanya linakuwa kubwa, sisi ummati Muhammadin, iwe ndani ya Ramadhani hata nje ya Ramadhani, jambo dogo tu utakalolifanya linakuwa lina thawabu na malipo makubwa mengi yanatajwa huko. Hatua za kutoka nyumbani kuja msikitini, iwe na Ramadhani isiwe ndani ya Ramadhani, moja unafutiwa makosa, nyingine unanyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu. Iwe ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, kila hatua. Sasa hili dogo, kuna makosa mangapi ambayo sisi tunayafanya kumkosea Mola Azza wa Jalla? Kabla haujasali, ile hatua yako tu moja baada ya nyingine unazopiga kwenda msikitini, unafutiwa madhambi. Sio, umeona hapo kitu? Sasa haya tunayo sisi tu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabiullahi Musa tunaambiwa katika riwaya Katika kile kisa cha Isra na Miraj, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika wingu wa sita ule, ndo alimuona Nabiullahi Musa alaihi salatu wassalam. Nabiullahi Musa baada ya kupita Mtume kwenda mbele, safari yake inaendelea na Nabii Musa huku nyuma, inaambiwa alilia. Alipoulizwa Nabiullahi Musa kinachokuliza hasa ni nini, alisema maneno haya yafuatayo: abiki lianna ghulaman bu'itha min ba'di yadkhulu aljannata min ummatihi akthar mimma yadkhuluha min ummati, ninalia kwa sababu huyu aliyepita hapa, huyu Muhammad ibn Abdillah ni bwana mdogo tu kwangu huyu, mimi nilimtangulia kwenye majukumu haya ya utume, yeye amekuja baada yangu mimi. Amemwita kwa jina la ghulam. Ghulam ni bwana mdogo katika lugha ya Kiarabu. Lianna ghulaman bu'itha min ba'di, kijana huyu mdogo kwangu amepewa utume baada ya mimi, lakini yadkhulu aljannata min ummatihi akthar, wataingia peponi watu wake wengi wengi, mimma yadkhuluha min ummati, kuliko watakavyoingia ummati wangu mimi Musa alayhi salatu wassalam. Anasema sasa kama sisi tutaingia, hata watu wengine wakubwa wakubwa kama hawa manabii wanaiona hadhi hii na nafasi hii tulionayo sisi ummati Muhammad, kwa nini sisi wenyewe tujiangushe? Kwa nini sisi wenyewe tusielewe thamani yetu na makamo tuliyokuwa nayo kwa kuwa wafuasi wa mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa kuwa ni wafuasi wa kweli kweli, kuwa tumeithamini kweli thamani alionayo mtume sallallahu alaihi wasallama, ni sisi kumfuata bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema Muhammad, Mola Azza wa Jalla anamwagiza mtume wake, anamwambia atuambie sisi, sema Muhammad, kuambia watu wako, kama kweli nyinyi mnampenda Mola Azza wa Jalla, kama nyinyi mnataka kweli radhi za Allah na pepo yake, fattabi'uni, basi nyinyi mnalazimika mnifuate mimi Muhammad ibn Abdullah. Ndio maana pale watu tunapohimiza kufuata sunna, mwongozo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utekelezaji wa ibada, fattabi'uni, mkishanifuata mimi itakuwaje? Yuhibbukumullah, Mola atawapenda, Mola atawalipa thawabu, Mola atakuja awape pepo na neema zake. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum, na Mola atawasamehe dhambi ambazo mlizozitenda, makosa mlioteleza, maasi mliyofanya, Allah atawasamehe. Sasa tujitahidi ndugu zangu kufuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tujitahidi kuyasikia haya ambayo niliyoyasema na hatimaye tuweze kuyafanyia kazi. Namwomba Mola Azza wa Jalla atuwafikishe kuweza kumtii, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kikwelikweli ndani ya mwezi wa Ramadhani na hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Namwomba Mola Azza wa Jalla aturuzuku tuweze kudumu katika kumtaja yeye Mola Azza wa Jalla na kumkumbuka yeye Mola Azza wa Jalla na kuweza kumwabudu ipasavyo. Wa hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.